Sasa
Yes. Yes, daktari.
nimeona ni kama kitu ya kwanza mwanamke ambaye ulikuwa unakaa naye ni mkubwa yako.
Ni kweli.
Huyo girlfriend wako
That is very true, but
alikuwa mkubwa kidogo kukuliko, alikuwa mkubwa kukuliko.
yeah, na si miaka mingi daktari. Mapenzi haitambui, uelewa. Hata 4 years, 3 years, ako tu sawa.
Sasa mapenzi haitambui vile unasema, lakini hizi vitu unajua zimeanza hizi, unasema mapenzi itambui, na alikuwa anakudanganya kama bado uko huko.
Ni kweli.
Alikuwa anakudanganya kama bado uko huko. Unaona? Sasa vile nimekuambia nitakurudishia vitu zako. Na kwa leo niko na surprise moja nitakupea. Kwa hizo vitu zako niko na surprise yako. Sitakwambia bado. Na surprise nitakupea.
That is, hiyo nitashukuru sana.
Sahi sahi daktari.
Yeah, surprise nitampea.
Nitashukuru sana daktari.
Okay.
Kwa surprise nitakupea.
Because
Na kwanza kama sijakufanyia everything, nitawaleta hapa. Nitawaleta hapa. Huyo girlfriend wako na huyo kijana nitawaleta hapa. Umesikia?
Kweli kweli.
Na kwanza vile ninaona vile ambaye nishaangalia mambo yako na mambo ya msichana huyo pia ni mtu mkubwa. Naona dem mwenye huyo dem mwenye alikuwa naye huyo jamaa pia ni mkubwa.
Daktari ni mtu ni mwanaume
Well,
Yeah.
mkubwa amekomaa. So I wonder, yeah, and they're matching by the way, wanakaa vizuri wao wawili wakiwa pamoja.
Huyo mwanaume ni mkubwa. Sasa wewe ukienda pale unakaa kama mtoto.
kwa hivyo wao wanapendana na hiyo mimi nishalikubali.
Unaona?
Kwa hivyo sasa
Wewe hakuwa anakupenda.
basi alinitumia na nimesha learn. Ni kweli nisha learn hata vile hata nilivyo nimeambia nimeshawaambia.
Na kitu ilifanya sasa akupende sana vile ambaye hata ndio maana ulifanya naye mapenzi, vile ambaye alisikia unaenda majuu.
Oh, so she used me.
Yes, vile sasa alikuwa anasikia unaenda majuu. Sasa alisema sasa hapa opportunity.
Opportunity.
Mtu akisema mtu anaenda mahali inamaanisha kuna mazuri yenye anaenda kupata huko, ndio maana anaenda.
So right now what I should be focusing ni kupata mali yangu, nirudi nipate mali yangu, nitafute msichana mdogo hivyo. Kwa hivyo ndo ninaona hivyo ndo unanielezea.
Yeah.
Nipate msichana mdogo ambaye kwa kweli she will help me to move along with my life and to strategize.
Yes, juu pale naye pale hakuna kitu pale. Hapo hakuna kitu.
Basi angenieleza basi, we used to FaceTime and that's why hata nikaambia Rizy P that that woman is a liar. Hata vile unamleta hapa daktari, niko sure 100% mambo yote ataenda kukwambia atakudanganya.
Lakini si unajua mimi ni daktari, hata kama nidanganya naona tu vile wewe pia ulinidanganya.
Daktari mlete.
Unaona?
Daktari walete tuone vile itakuwa.
Yes. Sasa nitawaleta. Yes, nitawaleta hapa wote.
Lakini hivyo daktari, nimeshukuru. Kama kuna hata kimoja nitaweza kurecover, nitashukuru sana.
Si vitu zako zenye unahitaji ni
Nahitaji 1 million, my 1 million back and my two Demio cars zenye zinafanya kama taxi so that I can be able to strategize my life back.
1 million Lucas. Sawa, sawa, sawa. Lakini si unajua sasa umesema unataka gari na pesa.
Nataka akona 1 million yangu, two Demio cars.
Yeah.
Hizo biashara zote zingine zenye niko attached nayo mimi sizitaki, kwa sababu unajua mtoto ni watu wawili. Pia responsibility niko nayo, nataka hiyo biashara itaendelea kukimu mahitaji ya mtoto na yeye, lakini asije akaniletea ujinga na yule huyo mpumbavu mwenzake yule. Eh?
Hata kuletea. Unajua mimi penye niko sipendi vita. Sasa hata kuletea mambo itakuwa tu vizuri. Sasa wacha niwalete.
Alright.
Yes. Acha niwalete hapa wakuje. Wacha kwanza Rizy pia lete viti
as in vitu za nini daktari?
yenye watakalia.
Wao hata wanaweza
Wanakuja wangapi?
Wanakuja wawili.
simama, wanaweza simama. Wacha wasimame.
Wacha nilete viti.
Bad people don't deserve everything.
Wacha tuwalete viti watakuja.
Wasimame wakule mapenzi yao, wanakula mpaka pesa ya mtu anang'ang'ana.
Usikuwe na roho mbaya sana.
Sina roho mbaya but
Wacha tuwaletwe.
mwanaume daktari, lakini mwanaume mwenye mkubwa jibaba anatafutana na msichana ambaye anawekwa na kijana, hata kama kijana ni mdogo, eh?
Sasa unajua sasa msichana ndio alikubali.
Mbuka curved hivi basi kama wanaletwa ndio sauti isikike vizuri.
Weka hivi.
Kuja mbele.
Songa mbele, songa mbele.
Hivi, songa hivi. Sawa, sasa nitawaleta tu. Nitawaleta tu hapa. Arigiding.